Yes, Uncle Simeon, Uncle Simeon, Uncle Simeon. Unaweza niita wakili, unaweza niita daktari, unaweza niita pilot, unaweza niita Ojwang Kidikibudi, Ojwang Pambarachar, Ojwang Fan, Ojwang third floor. Unaweza niita Ojwang TV 53 55 inches, Ojwang Manywanda, Ojwang description, Uncle Simeon, the top and the best comedian in Africa, and I'm the only person who can describe you without kukuangalia. Na I'm only the person who can describe you. Na kuona kichwa yako hivi is enough for me to describe you. So, twende nalo. Kujeni hapa kidogo. Songeni hapa. Mnanisikia? Okay, before I proceed, if you're a business lady, you're a businessman, you're a business mad person, you're a business mad woman like Malaika. Malaika is a businesswoman who is mad. Never take a loan to start a new business, but take a loan to boost your business, okay? Why people fail to refund back their loan or to return back their interest to whoever they took money from, or to whoever they took money to or took money from. I don't want to speak bad English like a mother somewhere in Norway. Okay. Don't take a loan to start a new business, but take a loan to boost your business. Hata sasa ukienda kwa bank, watakuuliza hii pesa utafanya nayo nini? Kama you are going to start a new business, they're not going to give you money. They're only going to lend you money if you are going to boost your business, okay? Twende nayo. Why are you single? I don't want to put it in overall, but I want to talk to one gender. Why are you single mother? I need a comment down there. Why you a single mother? And why you baby mama? Ukinijibu mimi nitashukuru sana. Why you single mother? Or why are you a baby mama? Because huwezi niambia wewe uliamua tu kukaa peke yako na uko na watoto. Uliamua tu. Kuna matatizo, kuna kitu ilisababisha ukakuwa single mother. So hiyo kitu ilisababisha ni nini? Ni nini? You can be a single mother kama ulirepiwa. You can be a single mother kama bwana yako alikufa. But only joining single mothers ni wale bwana yao walikufa. Yaani amekufa ukaamua kubaki tu single, unaenda tu unawekelea kidogo pale kifo cha mende kidogo nja, unarudi kwa nyumba yako na una mwanaume, lakini nyumba mwanaume ndio unalipa. Are you single? So why you a single mother? Ulirepiwa ukazalishwa mimba, mtu akakimbia, sasa mwenye anaweza kuoa na mtoto hayuko. You can be a single mother because of that. But sio kurepiwa ile Malaika Nuru alikuwa anasema, "Oh, mimi nilirepiwa, nilikuwa nyumbani." Kwani alirepa aliona nini? Aliona nini? Hey, Malaika, ulirepiwa, aliona nini? Hey, tuambie kitu aliona ni kitu gani? Ama siku hizi hata nyoka inarepiwa. Nyoka inanga kwa kiuno. By the way, Malaika Norway kuna kiuno. Kiuno hivi. Kutoka kisogo, mgongo, kiuno imeshikana na matako. Matako hauna katikati. Matako yako hakuna katikati. Hauna katikati ya buttocks inaitwaje? The gaps between buttocks. Inaitwaje kwa kizungu? Mera. Ati inakuja hapa unaniita sijui niko na makamasi. Utajua hujui wewe. Nyoka haina kiuno. Mimi ni kama nyoka tu. Mimi ni kama nyoka tu. By the way, Kama una matako bana, usivae trouser. Vaa dera, watu wasema ah, hiyo dera ni kawaida. Hata mwenye kuna matako dera ninaweza meza matako. But vaa dera tu. Vaa dera, vaa dera, vaa dera. Vaa dera, okay? Lakini matako flat kama kiuno ya nyoka. Na makwapa kama makwapa ya bat. Unakaa kama maamri ambayo imekula na kunguru. Why you single? Why you single mother? A genuine single mother ni yule bwanake alikufa na yule aliyerithiwa ama yule aliyodanganywa na lollipop akaacha shule. Okay, mwanaume, mimi ni vile vile nilisema mwanaume ndio watu wanasababisha haya yote. Marriage, wengine wanasema ah, marriage yangu didn't work, mwanaume wangu alikataa kulea watoto. Can you explain this? Alikataa kulea watoto ni wake, watoto ni wake, alafu amekataa kulea. Na mbona ulizaa na yeye? That's why sometimes in marriage umependana, unajua love is blind, no? Like yule niliona pale kwa Nemuel, yule mama mnono kama pipa. So unakuja unapata ameweka yule, manake yule mama kupata mwenye anampenda ni ngumu, unless akuwe na pesa mingi, na huyu mtu atapata, atakuwa mtu ambaye anakula pesa zake juu. You cannot get a normal man, a normal man, a normal man taking that woman kwa mama yake, kwa baba yake boma, si huyu ndio bibi yangu. Jesus is Lord. Watu utaulizwa, huyu mama umepata nini kwake? Unataka nini? Is she a baby mama to you? Yes, maybe. So being single mother na umekosana na bwana yako, because a lady who gave birth to two children akiwa home is ni mtu ambaye ameshajaribu ndoa. Kuna zile inakuja na bahati mbaya. Is there mimba ya bahati mbaya? Kuna mimba ya bahati mbaya by the way. Because unless hujasoma, unless uacha shule class 3 ukakuja uliota unafanywa digidigi akamwaga ndani hadi ukafanya oh, imeingia. Yes. So bahati mbaya ukashika mimba kuwa 13 years old ama 15. Lakini ukishika mimba ukiwa class 8 high school, ama class 8 umeshika na boyfriend, maybe ushike hiyo kibahati mbaya, usishike ingine ukiwa home, usishike ingine ukiwa home, unaongezwa maskini. Usishike ingine ukiwa home, hiyo moja imetosha. Unapata, unajua kuna wengine hajaoleka na tayari home kuna watoto tatu, hajaiona hata huyo bwana, watoto tatu tatu. Sasa unajiuliza kwani huyu na unaweza pata ni hawa watoto tatu baba yao ni wako tofauti tofauti, because ukisema you are single, you're not a man. Kama bwana yako amekataa kuchukua responsibility, simpeleke court. Kama ni mtoto yake, simpeleke court. Hata kama hana uwezo, tumuungane, mtengeneze kitu, muelewane. No, because if you get a man, if you get a man, by the way, marrying a lady, unajua kitu hapa, kuna kitu hapa wanaume wameogopa mbaya sana. Never marry a lady akikasirika and exchange words na wewe hadi mkiishi kwa plot, yani anakuibisha hadi ufeel kujificha. Yani yeye ndiye anataka asikike, yeye ndiyo anakufokea.
Anaweza hata kukupiga makofi. Kutoka hapa na anaweza ona sometimes, unajua single mother ni waheshimu sana, lakini sometimes it's also hard to marry them because if you see a woman divorcing, ako na watoto tofauti tofauti kwa baba tofauti tofauti, ah, ni ngumu. Kama yule msichana wa pale kwa Oscario, simemuona yule msichana. Sasa wewe niambie, yule msichana anaweza ishi na bwana? Ah, tell me. Hata kama unasema tunaonea wasichana, sio wote, lakini yule anaishi na bwana. Mtu ako na bwana wengi wengi, alafu she's ready to marry them all. So sometimes sisi wenyewe tu tunaleta shida ambazo sio zetu. So weka hapo ukijua if your husband died, you are a genuine single mother. Yani hiyo single mother yako ni kitu ambayo mtu anazalewa. Lakini kama uliacha bwana, maybe anakutreat vibaya na but kama alikuwa anakutreat vibaya, alikuwa anakutreat aje? Akupei chakula? Because treating someone mbaya, maybe ampei chakula, alipi school fee, akupei nguo, akupei pesa. That's not a responsible woman man. But it depend huyu mwenye anataka kupei hizi vitu ako nayo, na kama ana, utafanya aje akuwe nayo ama mkuwe nayo nyinyi nyote? Ama wewe kazi yako ni ya kupata kidogo unatumia mama yako nyumbani, unaacha watoto njaa. Ukipata kidogo unatuma nyumbani. Bibi ya bwana yako akupea pesa yenu ununue chakula, unatuma kwenyu. Hii ni ya school fee, unatuma kwenyu. Alafu baadaye unakuja unamruka. Umeruka mkojo nyajo dongo kanyaga mavi. Eh? Umeruka mkojo sasa unakanyaga mavi. Mavi iko nyuma, mavi, mkojo iko mbele. Na unaruka mkojo hivi tena unarudi nyuma unakanyaga mavi. Pa! Pumbafu. So, nikimalizia, before being a single mother, you must check three things before leaving your current husband. Number one, what you must look. Je, utaamua kukaa peke yako ama bado hao wanaume wale wale ndio bado utaleta kuwarentia nyumba, atakutengenezea kucha, atakusongea nywele, atakununulia nguo, atakupea chakula, atakupea school fee? Umeruka, umeacha yule bwana yako. Wewe ulijua mapato yake na anapata pesa. Sasa unaamua unamuacha. Je, are you serious you are going to stay alone without any man? Ama bado utaenda tu kwa yule mwanaume, kwa yule mwanaume mwingine? Because let me tell you, wanaume wanafanana wote kwa character. Kifedha ndio wako tofauti, lakini kicharacter, in terms of thinking capacity ni hiyo hiyo moja. In terms of dick, hiyo penis, wengine nagonga dakika 1, wengine wanagonga 3 hours, mimi nagonga 54 minutes. Yeah, hiyo ni 1 hour. So before leaving your husband, lazima ujue unaenda wapi, unaenda kukaa na nani na nani ataku, but because unajua if a woman amua tu anakuacha pup, hata watu utashangaa, eh, kwani huyu alipanga kitambo kuniacha? Yaani anakwambia leo na hiyo leo ndio anaenda. Huyu alishatengeneza nyumba yake mahali, alishalipiwa rent, kila kitu iko ready. A woman akipata pesa, kitu ya kwanza anafikiria kukuacha, kurun vitu zake kivyake. The first thing akipata pesa, hiyo ndio kitu anafikiria. How she will divorce, how she's going to stay alone, how she's going to build for her mom. Those are the things she's thinking. But when a man gets money, kama ana bibi, hata kama kunayo, kitu ya kwanza atafikiria kuanza family yake, aendelee na maisha yake. So the men are very different with women. Huh? So before ukuwe single mother, kama umeoleka sahi, because hao watoto uko nayo umewazaa na mwanaume mwingine, alafu ukaenda ukazaa ukapeleka kwengine, unaita mtu mwingine baba. These children ukienda nao wakiwa wakubwa, hata kiwa wadogo, na nyinyi wanawake ndio unaleta hizi tena hii shida, mtoto anajua. By the way, Mtoto umeenda nayo, umeachana na bwana yake, mtoto akiwa na miezi 6 ama miezi 1, sema miezi 2, miezi 2 umeacha na bwana yake. Huyu mtoto akigrow ni wewe ndio unamlea na huyu. Kwani huyu mtoto baadaye atakuja kujua aje wewe sio baba yake? Atajua aje? Si anaambiwa na mama yake? Anaambiwa na mama yake. As if you marry a single mother, kama mnataka kukosana, hate watoto wake, uone kitu kitafanyikia. Just try hating her children. Urafiki yenu itaisha na hapo hapo hapo. Oh, jaribu basi.